Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akampa nasakh, kwa sababu wakati ule imani za watu hawajaonja utamu wake, bado ni wapya katika dini na sheria. Sasa ndio mwanzo tu leo umekuwa Muislamu, unaambiwa piga rakaa zote haya. Na kuna watu wanafanya makosa, anamsilimisha mtu leo leo, anaambia ha, hebu ushafanya circumcise, ushatairi wewe? Bado, twende hospitali. Sasa leo ushasilimu, unatakiwa sala tano zote kwa wakati, na pia usiku kuna tahajjud, Mtume akipenda sana. Unajua hicho kitu ni kitu kizuri. Haya, na uache habari tena, usianze kunyoa nyoa ndevu hizo, acha hizo ndevu zako mpaka zifike mahala na tena unatakiwa hiyo kanzu yako hiyo kata mpaka. Haya yote ni mambo yapo katika sheria, hayakatazwi, yani mambo mahmud na Bwana Mtume ameyahimiza, lakini kidogo kidogo. Ukimaliza kusali alfajiri kuna nyuradi. Hadithi ya Mtume inasema hivi hivi, man salla alfajra fi jamaa thumma jalasa yazkurullah hatta talaat ash-shams kataba Allahu lahu thawaba hajjatin. Kuna sala ya duha, unajua duha wakati wa saa 4 ule mpaka, na baadaye kuna sala zile qablia na baadia, sio kaacha hata moja, wewe ndio ushakuwa Muislamu. Kuna saumu na Mtume akifunga Alhamisi na Jumatatu, kuna ayyamul bid, kuna ayyamu sud, kuna Ashura. Mimi nimejitakia matatizo Uislamu, kumbe hakuna hata mapumziko. Hayo yote unamwambilia nini? Ndio maana jana nimewambia sio kila kitu unamwambia mtu. Kuna vitu vingine acha usimwambie. Imam Hasanul Banna kule Misri ni mwanaharakati mkubwa katika dini. Basi alimsilimisha rafiki yake mmoja mzungu. Basi yule mzungu akawa anakuja kumtembelea, amevaa pete ya dhahabu, na wanaume hawaruhusiwi kuvaa dhahabu Waislamu. Basi amekaa naye anaongea naye, akaingia mmoja katika mashekhe pale. Kufika anaona shekhe anazungumza na mtu amevaa dhahabu. Kama leo uone shekhe labda kakaa na mtu katoga herini. So nimewaambia si shekhe yule anakaa na watu wale wa nini. Kwa hivyo Imam Hasan al-Banna anaongea na bwana, anatizama mkononi kavaa dhahabu. Pale Hasan al-Banna akamuona yule mtu wa jazba, akawa anataka kunini, kwa wewe ni Muislamu kweli? Hasan al-Banna akamwambia subiri, njoo. Akamwambia mbona navaa dhahabu, kwani Muislamu yule itakuwaje? Akamwambia sisi hatujamaliza hata ile ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wewe umeingia kwenye hukumu ya mavazi. Hayo mavazi baadaye huko, sasa hivi bado tuko kwenye ile orientation ya kumfundisha nini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi nasikitika, kuna baadhi ya watu wanawaambia, kuna mtu ana rasta anasali, akiingia msikitini, bwana hapa sio kwa kinajaa hapa, mwache aje na rasta zake, mwache asali, unamfukuzia nini? Ameniambia mmoja, kuna watu wanasema mimi sifai kusali. Naambia wewe ndio unaifaa sana, njoo usali. Mwache asali, buza unamfukuza. Hii dini Bwana Mtume hakuiendesha hivyo. Mweleze kitu kilichokuwa kiko sawa wakati maalum. Basi mtu anaposilimu, nasikia yupo mmoja alisilimu akaambiwa yote hayo. Na sio hii tu, ikifika mwezi wa Ramadhani kuna saumu inakuja, mwezi mzima ufunge baba. Yule hajajua hata anaambia kumbe kuna kufunga, huyu anaweza kukimbia katika Uislamu. Na sio saumu tu, kuna zaka, na we ni tajiri unatakiwa utoe mali yako kifungu fulani. Hajajua hata utamu wa imani, anaambiwa atoe zaka. Na sio zaka tu, kuna hija, uende Maka ukahiji, na kuna mambo hayo ya sadaka sadaka kugawa, na pia kuna mambo ya dawa, unatakiwa uungane na wenzako utoke siku 3 siku 40 na vitu chungu nzima. Bwana akasema basi mimi kwa kweli nitashindwa na dini hii, nimeghairi kusilimu. Aliposema hivyo akamwambia, na pia Mtume kasema atakayebadilisha dini auawe. Mtume akasema man ghayyara dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini yake muueni. Sasa Uislamu vipi? Mimi nimekuja kwenye Uislamu mwenyewe kwa kutaka, sasa hivi ninatoka, mnataka kuniua.
Wala sio hayo. Ndio sema ad-dinu yusr, dini ni nyepesi. Wala yushadda ad-din illa ghalaba, na hakuna atakayefanya nzito dini ila itamshinda. Kwa hiyo nenda nao pole pole watu hawa. Kuna wakati utafika mtu mwenyewe atakuwa anatafuta ya ziada. E bwana, hakuna zaidi ya haya, nipe. Maana Mtume alikuwa akiwaambia, yuko mtu anakuja kwa Mtume, sema ya Rasulullah, mimi naweza zaidi ya hayo. Kaambia fanya hivi. Si katika hadithi ya siyamu, funga siku fulani. Mimi ya Rasulullah naweza kufunga zaidi ya mwezi, niongeze? Kaambia funga miezi mitukufu. Naweza zaidi ya hapo, niongeze? Funga Alhamisi na Jumatatu. Naweza zaidi ya hivyo, niongeze? Anamtajia ayyamul bidh, anamuongeza mwenyewe mtu na kweli anayafanya yote haya. Si kuna watu wanafunga hizo kwa sababu ile halawatul imani ameipata. Leo kasilimu leo namwambia ayyamul bidh zinamuhusu nini? Hazimuhusu. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo, watu kwa sababu ya ugeni wao katika dini wanapewa vitu kutokamana na hali yao. Sasa natizama hata sheria zetu nyingi zilikuwa hivyo. Mfano sheria hii ya kuharamishwa pombe. Pombe iliharamishwa tadrijia, kidogo kidogo. Walikuja wakamuuliza Mtume, mbona hii pombe vipi? Kuna manufaa yote na sisi tunapata na kuna madhara yote? Allah akamwambia, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wanakuuliza pombe na kamari, waambie kuna madhambi, yani kuna madhara na kuna manufaa ndani yake. Ukihesabu utakuta kweli madhara yake, mtu akalewa akapoteza akili, akawa mpumbavu, akawa anatukana, akawa anatukanwa yeye, akafitinisha watu, akagombanisha watu, akafanya vitu vya ajabu ajabu, akapata dhambi, ndio maathamu yenyewe hayo. Lakini pia kuna manufaa katika pombe. Manufaa yake ni nini? Unauza, unakamata donge nono, unapata pesa, unasema mwaka huu nimeingiza. Na huko utasikia namna ya pombe inavyoleta hela. Wanadhamini tena, kwa sababu zinakuja tu pesa bila hisabu. Wanaolewa wengi mpaka hasara pia wanapata katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Waislamu wengi wanaacha kulewa. Kwa ajili hiyo manufaa yapo na madhara yapo. Lakini Allah tizama alivyoleta ufundi wa kusema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhara yake, yani madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Kwa mwenye akili tu akiambiwa, unasemaje, hiki kitu hapa kina faida na kina hasara, lakini hasara yake ni kubwa kuliko faida. Kuna watu wengine watasema hata kama ni kidogo faida ninaitaka hivyo hivyo, kwa sababu mshairi anasema in a'jabu li shay'in fi hadhihi dunya fa'ajabun li unasin takburu ajsaduhum wa tasghuru ahlamuhum, iwapo nitashangaa kitu katika hii dunia ni kuwashangaa wale watu ambao wanakuwa mili lakini hawakui akili. Tumia akili yako. Watu wanakuwa mili hawakui akili. Si World Cup, ni Euro Cup wamelipigia kelele suala la unsuria, tamyiz ya kuwabeza wachezaji mpira wa Kiafrika kila mahali, kila katika vyombo vya habari. Lakini walipofika tu pale kuna timu fulani wakawabeza hivyo, katokezea nyani huko anatoa sauti, kwa maana kwamba wasema Waafrika ni manyani, na yashazungumzwa haya kwa wingi kila mahali, imekuwa kama slogan fulani, lakini naambia nyinyi ni watoto wa manyani na makima. Sasa hawa wanakuwa nini? Mili tu, lakini hawakui akili. Wenzao wanasema wakisema tena, jamani hivi hivi hivi, lakini utakuta haya mambo hayeshi, kwa sababu watu takburu ajsamuhum wala takburu uquluhum, akili zao zinadumaa, mili tu ndio inakuwa mikubwa. Basi kwa ajili hiyo watu wanatakiwa watumie akili zao katika mambo mengine. Mungu amekupa kila kitu, nakwambia hapa manufaa ni machache, madhara makubwa, wacha tena. Kisha baadaye ikaja ikawa watu wanalewa, hawajaambiwa acheni, lakini wamefafanuliwa wanalewa. Kaja wakalewa mpaka wengine wanalewa ndani ya sala, yani wakija katika sala walevi wamelewa. Kaja akaharamisha Mwenyezi Mungu wasilewe wakati wa sala, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala wakati mmelewa. Wakasema basi haina neno, tutalewa baada ya Isha, tushamaliza kusali. Kimaliza sala watu wanakwenda kupiga ulevi, wanalewa. Alfajiri wakija ulevi umeshatoka, wanasali sala hiyo.
Mwisho ikaja ikaharamishwa moja kwa moja kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah fahal antum muntahun qalu intahaina. Kwa aya hii pombe ikawa haramu moja kwa moja, ikawa mtu atakaelewa anapata adhabu. Wakawa watu bado waliozoea kulewa wanalewa. Na hata siku moja katika zama za baada ya Mtume aliwahi kusalisha mtu hali ni mlevi salatul fajr, na yupo mmoja katika masahaba na wanasalisha ni wababe, lazima asalishe. Akasalisha salatul fajr huku amelewa, badala ya rakaa mbili akawapiga rakaa nne ndani ya sala. Kisha baada ya tahiyatu akapiga salamu, akawauliza niwaongeze nyingine? Yule sahaba akamwambia ushatuongeza, zinatosha, maana badala ya rakaa mbili umesalisha rakaa nne. Ulevi unafanya hivyo. Ilikuwa wakati fulani wazinifu wanatukanwa tu na kupigwa viatu, walladhani yatiyaniha minkum faadhuhuma. Hii ni aya. Wanaofanya zinaa wanaume waudhini, wabughudhini, wapigeni viatu. Ilikuwa hakuna hukumu yoyote. Na wanawake, wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almautu au yaj'al Allahu lahunna sabila. Aya hii inasemaje? Wazinifu wake zenu mkiwaona wamezini, toeni ushahidi kwa watu wanne. Mkiona ni kweli, wazuieni majumbani, hawatoki mpaka kufa kwao. Ilikuwa ni hukumu hiyo. Zote hizi ni hukumu, zikaja zikaondolewa. Ilikuwa part time, zikaondolewa na hukumu gani? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hii mifano nakupa ya aya zilizonasikhiwa. Pia jihad, ilikuwa Waislamu wakifanyiwa mambo yote nasema khudh al-afw wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin, wasamehe, fanya mambo mazuri, jitenge, wape mgongo, wapuuze. Mpaka ilipokuja aya, ilikuwa mtu hataki udhiwa, Mayahudi wanawaudhi Waislamu, wanawakera, wanawaambia mngekuwa Waislamu wa kweli, dini yenu ya haki, msingepigwa na makafiri katika vita vya Uhud. Hamna Uislamu wowote, sio dini haki, njoni huku katika Uyahudi. Walikuwa wanawaambia hivyo. Ndio anaambia khudh al-afwa amur bil urf wa a'rid anil jahilin, weni taratibu nao, zungumzeni nao vizuri, wapingeni. Mpaka wakati ulipofika Mayahudi hao waliambiwa watoeni, mkaona vita vya Bani Quraidha, Bani Qainuqa, nini, wakati umefika. Lakini wakati ule hukumu inawaambia msifanye kitu, waacheni, sababu hawana nguvu. Ikafika wakati udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Aya hii ikaja ikafaradhia jihad. Kwa zipo hukumu zilikuwepo zikaondoshwa kwa maslaha yenu, akaleta nyingine Mwenyezi Mungu. Aya hii ni refu na bado inshallah wakati umekwisha. Mwenyezi Mungu atujalie.